Mimi nakwambia, yaani hawa kina Mandala waambieni, kundi lile walilopo la mchongo wana alama 2. Wangekuwa kundi dume kama hili wangekuwa wanadaiwa magoli, wanadaiwa pointi wanazo sifuri, wangekuwa wanadaiwa kila kitu. Lakini wanaume mpaka sasa hivi bado tunapambania taifa letu, tunapambania klabu yetu. Dakika za mwisho ndio itajulikana Yanga ametoka au Yanga anaendelea. Na nikwambie kitu kimoja, ndugu wanahabari, wale National Ahli na FAR Rabat sio mechi nyepesi, na wala sio kwamba Al Ahly wamekubali kwamba tayari wana uwezo wa kushika nafasi ya pili basi wacheze tu kawaida. Haiwezi kuwa hivyo. Ile ni mechi na itakuwa mechi dume kweli kweli. Kama FAR Rabat ataenda pale kufunguka, anaweza akaokota mvua ya mabao, na hatuwezi kujua siku hiyo Imamu Ashuri atakuwepo au ataendelea kuwa nje. Lakini mimi kwangu naamini huo mchezo bado ni mgumu kwa FAR Rabat. Ni sisi wana Yanga kwenda kumaliza mchezo vizuri dhidi ya JS Kabylie. Bado game iko on.
Mchezo wao uliopita walishikiana hadi visu wale walitaka kupigana baada ya Ahly kutoa sare na FAR Rabat.
Na ukumbuka ni mchezo wa kisasi. Ni mchezo wa kisasi kwa FAR Rabat dhidi ya National Ahli. Al Ahli, nakumbuka sababu ya FAR Rabat leo kucheza bila mashabiki. Sababu ya FAR Rabat ya kucheza bila mashabiki, chanzo kikuu ni National Ahli. Kwa hiyo siamini kwamba National kile alichofanyiwa pale katika mji wa FAR Rabat pale Morocco, kama na yeye anaweza akakivumilia. Itakuwa ni mechi ya kisasi, mechi ambayo National naamini ataondoka na matokeo mazuri. Ni sisi Yanga kuto kuujali huo mchezo, kwanza kushinda, alafu tukamaliza na hizo alama nyingi zaidi, ili mradi kwamba tuna uwezo wa kuongeza points za zile za kupanda rank za kafu. Lakini ukiacha hiyo itatusaidia zaidi kujua matokeo ya mpinzani wetu mpaka dakika za mwisho, aidha tutoke kwa sheria au kwa kitu kingine, lakini sio kuondolewa kwamba hatujakusanya alama nyingi.
Mpaka sasa hivi umeridhishwa na performance ya timu yako? Maanake walisema mpo kwenye kundi la kifo, umoja wa Waarabu, lakini mmefanikiwa mpaka sasa hivi, mahesabu bado yanakwenda vizuri, kwa maana mpaka dakika za mwisho ndio hatima inapatikana. Kwako kitu gani ambacho unaweza kusema kwa performance ya timu yako mpaka sasa hivi?
Kwanza mimi nipongeze uongozi wa Young Africans kwa jinsi ambavyo wanaipambania timu. Timu yetu kiangalia Yanga inacheza kama hiyo jumuiya ya Waarabu tu, kwamba away ni away, unaweza kutafuta alama moja. Umeona away Al Ahly leo katoa sare dhidi ya JS Kabylie. Sisi tulitoa sare pale, lakini tulijutia kwamba tulikosa nafasi nyingi. Hata leo tumefungwa, lakini bado timu yetu imecreate chance nyingi za wazi ambazo tungeweza kuscore, lakini bado kwamba timu inatia matumaini. Timu yetu ni kubwa sana, iko level zile ambazo sisi tunazihitaji. Ni kwamba tumekosa bahati moja tu. Sisi tuna bahati mbaya sana kwa kukutana na vigogo katika michuano hii kuliko wenzetu. Wenzetu huwa wana bahati ya kukutana na timu mtekea. Hivi nyinyi, kila mwana Yanga afikirie mara mbili mbili, kundi alilopo Simba ndio tungekuwapo sisi Yanga, hali ingekuwaje? Au yale makundi mengine waliopo Al Hilal, sio makundi mengine. Yaani unaona kabisa kwamba yale makundi mengine ni makundi feki, makundi ya mchongo. Sisi tumewekwa kwenye kundi gumu, na ndio maana kila mwana Yanga alikuwa anatamani kuiona timu ikivuka kwenye kundi gumu kama hili, ili aone nini tutaenda kukifanya mbele kama tunaweza kuvuka kwenye kundi gumu kama hili. So tuombe dua, mechi ya mwisho tushinde tukiwa nyumbani, tena kwa idadi kubwa ya mabao, halafu tuache kafu wao wataamua nini katika matokeo ambayo watayapata FAR Rabat. Kama watafungwa tuone sheria inasemaje, lakini so far mpaka sasa mimi naamini Yanga hatujaondolewa kwenye mashindano na tuna nafasi hiyo ya kufuzu kwenda robo finali.
Wanawataka watani zenu, wamesema bwana wanawasubiri kwa hamu tarehe 1 mwezi wa 3.
Katika kitu ambacho wana Simba wanapaswa kufanya maombi ni kuiombea Yanga iende robo finali ili tuendelee kufocus na michuano ya kimataifa, tusionyeshe kutolea macho sana ligi kuu Tanzania bara. Yaani hilo ndilo ombi ambalo linapaswa kufanywa na kila mwana Simba, aiombee Yanga iende robo finali ili tusitolee macho hiyo dabi ya Kariakoo ya tarehe 1. Laiti kama mtatuombea dua tutolewe, ina maana na sisi macho yetu focus irudi hapa. Oya, oya, mimi nakwambia Dede, nawaambieni waandishi wa habari, kama Simba wanatuombea si tutoke, Ina maana wanatuombea tutolewe tuje kutolea macho tarehe 1 mwezi wa 3.
Wamekipata na wanaloimba wanasema.
Manake furaha hapo ndio tutairudisha. Sasa kama mnatuombea tutoke ili tuje kuwafunga sawa, ila kama mnahitaji kupata matokeo kwenye huo mchezo, tuombeeni kwanza tuende robo finali hii, tuendelee kufocus na michuano ya kimataifa.